Serikali yetu imeweka jitihada kubwa sana katika kutoa huduma mbalimbali za kijamii, mojawapo ikiwa ni huduma ya afya. Katika kipindi cha miaka hii ya karibuni mmeona nguvu kubwa sana iliyotumika katika kuwekeza miundombinu mbalimbali. Tumepata vituo vya afya, tumepata zahanati mpya, hospitali yetu ya wilaya imeboreshwa pale, kuna ICU, kuna maternity ya kisasa pale, kuna jengo la huduma za dharura. Tumeboresha miundombinu mingi sana ili kuhakikisha wananchi wa wilaya ya Mafia sawa kabisa na wananchi wa wilaya zingine ndani ya Tanzania wanapata huduma bora. Ndani ya wiki chache zilizopita tumepokea tena shilingi milioni 250 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya kipya Dongo, na hivi ninavyoongea hapa kituo hicho kimeshaanza ujenzi wake na tunatarajia kukikamilisha mapema tu kabla mwaka huu haujaisha. Lakini ukiachana na miundombinu, bado serikali imefanya jitihada kubwa sana kuhakikisha huduma zinawafikia ili kuhakikisha watu hawa wanapata tiba stahiki kwa wakati, kudhibiti mlipuko wa magonjwa ili wawe katika afya nzuri waweze kulitumikia taifa hili. Lakini kama mnavyojua, kinga ni bora kuliko tiba. Tukisema tusubiri tu kwa kuboresha miundombinu alafu tusubiri wananchi waumwe ndio waende wakatibiwe hospitali, bado tutakuwa hatujafanya jambo kubwa. Kipindi serikali inafanya jitihada hizo za kuhakikisha miundombinu ya kupata matibabu inaboreshwa, wakati huo huo imeongeza nguvu kuhakikisha tunadhibiti sasa wananchi wasipate maambukizi ya magonjwa mbalimbali, mojawapo ikiwa ni ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo serikali imetenga mabilioni ya fedha kuhakikisha imenunua vyandarua hivi, imevisafirisha kutoka huko vilipo na vimeletwa hapa, na leo hii sasa mwita mgeni rasmi ambaye ni mkuu wetu wa wilaya atuzindulie zoezi letu la kugawa, na kisha baada ya hapo tuvigawe katika maeneo yote ambayo tumetenga kama vituo vya kugawia vyandarua hivi. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni mkuu wetu wa wilaya, tumeandikisha takriban kaya 23,311 sawasawa na asilimia 116.3. Kwa hiyo zoezi letu ambalo unaenda kulizindua leo, tunatarajia kwenda kugawa vyandarua 50,937 ndani ya wilaya yote ya Mafia. Lakini pia ili kurahisisha ugawaji huu, badala ya kugawa kila kijiji, kwa maana hiyo tungekuwa na vituo 23 tu, lakini kwa sababu ya kuangalia jiografia ya mazingira yetu, baadhi ya vijiji vimeongezewa idadi ya vituo. Kwa hiyo vituo vimefikia vituo jumla ya vituo 45 ili kurahisisha ule umbali wa wananchi kuweza kufuata hizi vyandarua vyao. Kwa hiyo nikuhakikishie tu Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi hili unaloenda kulizindua lilitanguliwa na usajili au kujiandikisha kwa kaya zote ambazo zitaenda kugawiwa vyandarua hivi, na zoezi hilo lilishakamilika na kila mtu aliyesajiliwa ana kipande chake cha karatasi ambacho ndio ushahidi wake kwa idadi ile ambayo watu waliowasajili, basi ndio vyandarua vitagawiwa kwa idadi hiyo kwa mgawanyo ule ambao umewekwa na mwongozo wa wizara kwa kushirikiana na watu wetu wa mkoa.